Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool inaendea kwa wale Waluhya ambao ni blogger ambao wako kwa TikTok hapa. Kazi yao ni kupin namba zao, watumie pesa na wanawake watukane Wajaluo. Namba 1 yao Cosmas, Mluhya moja nyeusi kama makaa, Mluhya moja nyeusi kama mavi ya Naitirana, anaita Cosmas kutoka Mombasa. Kazi yake ni kupin namba, kupata pesa kutoka Waluhya wako Amerika, kupata pesa kutoka kwa Kikuyu wako Amerika, ili akuja atukane Wajaluo hapa. Huyo ni Cosmas. Number 2, King Obina, King Obim. Yeye pia kuna tabia ya kutukana Wajaka. Akisha pin namba yake anunulie bundle, awekewe wifi. Kazi yake ni kuja kutukana Wajaka hapa. Anatukana Wajaka ndio apate pesa. Anatukana Wajaka ndio apate internet. Anatukana Wajaka ndio apate stock ya duka. Anatukana Wajaka ndio apate stock ya unga ya kupika na mandazi. King Obim anatukana Wajaka sana. Hata kama anafanyanga innocent, anawatukana. Hata kama anatukana ya jokes, anatukana Wajaka sana. Umetukana sana bwana, wacha tuongee itoke. Hatutanyamazia sasa hivi. Tumewavumilia matusi yenu, lakini hapana, wacha tuongee itoke. Wacha tuongee itoke bwana. Wacha tuongee itoke. Mtu wa tatu, yeye alianza kutukana Wajaluo kitambo sana. Hata wakati alikuwa anapata bado wako huko. John T45 anajiita bunge Githurai 45 ambao alifukuzwa na Kikuyu. John T45 akapo kwa TikTok. Kazi yake ni kupin namba yake, kutegemea pesa ya wanawake kutoka nchi za nje, Europe, Canada, US, ili akuja tukane Wajaluo. Ndio apate pesa kununua na chakula, akuja kula atukane na Wajaluo. Analipwa na wanawake wa Waluhya wenzake, analipwa na wanawake wa Kikuyu wenzake, ndio analipwa akuja atukane Wajaluo. Najua Mkamba hawezi mtumia pesa kwa sababu hakuna kitu yote na support Mkamba. Wale wanatumia pesa kama ni wanaume wa Kamba ndio wanamtumia pesa. Wanatumia pesa hao na wanaume pia kutoka nchi za nje, wale ambao wako Amerika au wako Canada, wakuja watukane Jaluo. Mluhya mwingine yeye afungwange live. Kazi yake ni kutembea kwa hizo magrupu. Benson. Benson yeye kazi yake pia ni kutukana Wajaka. Anazunguka kwa kila live imefunguliwa kwa TikTok ambao wanaongea siasa. Kazi yake ni kutukana Wajaka. Benson anajulikana sana. Sijui analipwa na nani chini ya maji kuja kutukana Wajaka. Mwingine Mjaluo mjinga pia anatukana Wajaka akizunguka kila mahali. Anaita Simba TV ambao anataka kusimama MCA na pesa ya kuomba wanawake kutoka nchi za nje. Yeye pia kazi yake ni kutukana Wajaka hapa kwa TikTok juu ya one term. Wanatukana Wajaka. Wacha tuongee kitu itoke bwana. Na watu wote nimesema wanatukana Wajaka. Kazi yao ni kuomba internet wakuja tukana na Wajaka. Kazi yao ni kuomba pesa wakule wakuja kutukana na Wajaka. Wana pin namba zao. Enda kwa live zao. Watakuwa na kutongoza, wanasema hii namba tumepin, tunataka bundle ndio life iendelee. Kama wewe mwenyewe ndio uliwaambia life, wewe ndio afungue live ndio kuja mlipe. Si anafanya hiyo kwa sababu anapenda. Kama kitu hakulipi, kwa nini unafanya? Fanya kitu ambacho anakulipa. Hao bila niwataja, hao ndio wanatukana Wajaka sana hapo kwa TikTok juu ya siasa. John Ten number 1, hata alianza kitambo sana. Number 2, King Obin aliingia juzi. Kitambo alikuwa safi, siku hizi amekuwa chafu. Number 3, Cosmas alianza kitambo sana kutukana Wajaka. Benso pia atukana Wajaka akizunguka. Mwingine tena ni nani? Mwingine ni Simba TV anatukana Wajaka. Mwingine ni Paul Walker, kichwa kama Banu, atukana Wajaka. Lakini sana sana ilikuwa hii pool ilikuwa ni ya Waluhya ambao kwa TikTok bloggers ambao wanatukana Wajaka juu ya pesa, juu ya 200, juu ya 10,000. Wanataka stock ya duka, wanataka stock ya mandazi, wanataka kusimama MCA.
Wanataka kuenda beach, wanataka mafuta ya tuktuk, wanatukana Wajaka juu ya siasa. Umetukana sana,